Uliwahi kuniona kabla au umetumwa?
Hilo basi kujua kwa sasa. Neila, hasira zako zitakufanya uingie kwenye matatizo yasiyokuhusu.
Koma we mtoto. Yaani ungejua nilivyovuruga au usingesimamisha hapa.
Neila,
Nyingine ukiniona, nione hapo kwa pesa nitakupiga makofi.
ili huyo mtu wako apone, inatakiwa kivuli chake kikafufuliwe kaburini.
Unasemaje wewe?
Sasa atakuwa ameenda wapi? Mpaka sasa hivi hajarudi, chakula hajapika. Wewe. Wewe. Unisikia au?
Hizi.
Hebu njoo sogea hapa. Sogea hapa, unashangaa nini? Vipi? Nini mbona unanishangaa kama hivyo?
Umefikaje?
Nimefikaje kivipi? Ulikuwa wapi? Vipi? Mbona sikuelewi?
Si tulikuwa wote kule.
Na nani?
Na wewe si ndio ulikuja ukaniambia twende tukatembea ukanisaliti njiani. Ni wewe.
Wewe, mimi nimeondoka hapa nyumbani asubuhi, nimekuacha. Nimerudi sijakukuta, umeondoka kuzurura. Mpaka sasa hivi mimi sijala na hujaniwekea chakula. Unasema ulikuwa na mimi?
Ndiyo, mimi nakujua vizuri.
Mimi si ndo wa kwanza kuondoka hapa nyumbani?
Eh.
Nimerudi sijakukuta.
Uko unanisaliti.
Wewe nina mashaka na wewe. Mimi nimeondoka, nimekuacha nyumbani. Nimerudi haupo. Unasema ulikuwa na mimi. Chakula hujaniwekea. Afu unasema ulikuwa na mimi?
Nilikuwa na wewe.
Hapana, sio mimi.
Ndo wewe, kwani mimi sikujui?
Sio mimi. Mbona unielewi? Wewe chunga sana kauli zako unapoongea na mimi. Afu mimi ni mumeo. Kuwa mstaarabu. Twende tukaongee ndani vizuri. Puuzi nini? Twende ndani, unashangaa nini?
Mdogo wangu, umenipa kazi ngumu sana ya kumsaidia kaka wa rafiki yangu, lakini hujaniambia wewe ni nani.
Mimi ni wewe, lakini pia mimi ni kivuli.
Unasemaje? Wewe ni kivuli? Unamaanisha nini?
Hatupaswi kuzungumzia hilo kwa sasa. Nachotaka tumsaidie yule kiumbe.
Hapana mdogo wangu, hapana. Yaani limenitokea si jini, sijui ni shetani. Siwezi kabisa kuifanya hiyo kazi mdogo wangu, hapana.
Hapana, usiogope. Yule hana nguvu ya kunishinda mimi. Nitakachofanya, nitakupa nguvu.
Unasemaje? Utanipa nguvu? Inawezekanaje? Hilo linawezekana vipi?
Yaani wewe una siku ya tatu mundani lakini ukweli hautaki kusema, si ndio?
Sema ukweli, inawezekana kakaangu anateseka. Wewe kweli kila kitu unajua hutaki kusema.
Wewe
Leo ukweli tunasema.
Mnaniumiza lakini mnanikata.
Nakuumiza, kakaangu
tukuumize nini?
Mnanikata.
Hey.
anateseka. Afu na ndio nakuumiza. Yaani leo unasema ukweli leo.
Yaani huyu anaonekana mjeuri wifi huyu.
Yaani huyu leo anasema ukweli. Kakaangu anateseka.
Yaani huyu wewe bila kusema ukweli humu ndani hauondoki.
Kakaangu anateseka mimi.
Nina njaa mimi kwanza, nipeni chakula.
Una njaa? Una njaa?
Eti ana njaa.
Ndiyo.
Una uhakika tukikupa chakula utasema ukweli wote? Kwa hiyo unamaanisha ukipewa chakula utasema ukweli?
Nipeni kula nasema. Ndiyo.
Wewe.
Wifi.
Wewe.
Mpe chakula. Sasa ule wako ule.
Yaani wifi usikwambie chakula chenyewe.
Alafu useme ukweli. Mpe chakula wifi.
Ngoja. Haya matonge na kupeleka puta.
Muangalie domo lake.
Yaani.
Mpe ubwabwa ale hivi ali aseme.
Shika.
Anapata shida.
Kula.
Yaani leo wewe unasema ukweli.
Wewe, haya. Ah.
Mleta maji.
Wewe, maji ya nini?
Maji ya nini? Kakaangu kwa anakata maji yani. Wewe tulia.
Ngoja nikamletee maji.
Maji kwanza.
Hivi kachukue maji.
Hebu niache.
Eti maji nikamletee maji. Wifi, naenda kumletea maji.
Wifi kamchukulie maji ili aseme ukweli.
Alafu nije usiseme ukweli.
Sasa analetwa maji. Ole wako huyo kakaangu, usiseme kakaangu yuko wapi.
Unaniumiza lakini unanikaba.
Nakumiza na nitakumiza sana kama usemi kakaangu yuko wapi. Lakini hutaki kuniambia kakaangu yuko wapi.
Nasema subiri kwanza nyuma.
Sasa subiri maji haya.
Ah, Skankanzu, unajua kuteka watu.
Nilijua tu atakuja. Huyo hapo huyo. Ah, legedia.
Yeye nani? Wewe nani akuuliza?
Wewe jifanye mahususi kwa mambo yasiyokuhusu. Ngoma isiyokuhusu usiivalie kibwaya. Ngoma sio yako unaivalia kibwaya.
Wewe vipi kakaangu anateseka unaniambia mimi navalia kibwaya? Wewe nani kwanza?
Unataka kujua mimi nani? Siku moja utajua.
Yaani nilijinga nililetee maji alafu. Wifi, yuko wapi mjinga? Wifi, yuko wapi? Wifi, naongea na wewe. Mbona sielewi, nimeondoka sasa hivi tu jamani. Jamani.
Ehe, nyinyi mlikuwa wapi?
Kwa shangazi tulienda.
Kwa shangazi kufanya nini tena?
Ndiyo alituita.
Aliwaita? Ina maana nyinyi mlikuwa watoto mwezi kuaga?
Alituita tu, alisema ana mazungumzo na sisi.
Ah, kwa hiyo hayo mambo mnaona nyinyi ya muhimu kuliko mimi mzazi wenu, si ndio maana yake?
Hapana, tusamehe tu.
Kwa nini hamkuaga?
Tusamehe.
Sasa kwa nasema nataka nikutumeni. Kwa Biti Nganga kuna mzigo wangu ndio mkanichukulie. Fanyeni haraka.
Biti Nganga?
Eh. Kwa Nyamuba.
Ah, sawa mama.
Ah, kabla dakika 5 sijafika hapa, wewe umesharudi.
Sawa mama.
Haya, kimbia.
Wifi, kwani ilikuwaje? Nimetoka pale dakika 2 tu nakuta mtoto hayupo. Kipi kilichoendelea?
Wifi, ili tatizo lishakuwa kubwa. Yaani inaonekana ili tatizo kuna kitu. Maana katokea pale mtu sio mtu. Jini sio jini. Msukule sio msukule. Toto sio toto. Likafikia kumchukua likaondoka nao.
Wifi, waka unaanza kuniogopesha.
Kukuogopesha?
Ndio, maana kuna siku mume wangu alisema tu tukatembee. Tunafika njiani akakutana na mdada. Akaanza kumtongoza. Akaniambia maneno ya mabaya wifi. Hiyo siku niliumia sana. Akaniambia ondoka. Eti mimi ndimu kweli wifi. Eti achana na huyo mgodu mgwadu. Mimi kweli mgodu mgwadu. Akaniambia ondoka zako. Naondoka nakimbia nafika nyumbani. Namkuta mume wangu kakaa.
Wewe.
Ndio wifi, akaniuliza ulikuwa wapi? Tukaambia tulikuwa wote kule. Akasema eti ujana na mimi. Kwa hiyo pale mimi nilikuwa sijui na jini, sijui hata sielewi.
Wifi. Wifi, kwa kweli ili tatizo lishakuwa kubwa. Sasa hapa cha kukifanya inabidi niende kwa shoga yangu.
Kwa hiyo wifi, ukaenda kwa shoga yako na mimi lazima niwepo.
Sawa wifi, tutaenda.
Sawa. Nifanyaje sasa? Hapa dawa moto ni moto tu. Mungu yupo na mimi. Naamini lazima jambo langu litimie.
Eh bwana eh. Yaani dakika 2 tu kutoka pale tushafika hapa. Ah.
We mchawi jini. Lakini umeniboa kitu kimoja tu. Yaani umekuja pale mimi nalishwa ubwabwa alafu sijamaliza unakuja kunichukua tu, mimi sijapenda.
We koma we. Ila umenifurahisha kitu kimoja, sababu hujasema. Hivyo chagua ni zawadi gani nikupe.
He, wacha we. Zawadi nimtake yeye awe mke wangu hapo. Hamna, mimi sipendi kuonewa. Mimi sitaki kuonewa, nataka unipe nguvu. Mimi nataka niwe na nguvu kama za kwako, nipae fyu. Nikitua nimefika Marekani. Ndo hivyo tu. Sipendi kuonewa onewa mimi. Kila siku naonewa mimi, tunakamatwa hadi na watoto wa kike, hiyo sio noma hiyo. Sipendi mimi.
Nitakupa nguvu. Unaweza kwenda.
Lakini mimi viatu vangu sina. Yaani kweli mchawi. Ama kweli udada mchawi yani. Na mimi lakini napewa nguvu, nishapewa nguvu. Pia sasa. Huyu hajanipa nguvu ananionea mimi lakini. Acha tu. Askari kanzu brigedia. Askari makoti mkubwa kukamata watu. Mimi sikamatwi kamatwi ovyo. Niguse uangalie. Brigedia sasa hivi anatua hapa uangalie. Wewe acha kuchezea chezea wewe. Hii ngoma sio. Guse. Gusa. Gusa uangalie. Alafu juzi ule ubwabwa mlionipa mtamu japokuwa hujaiva uzuri. Allah. Alafu ule ubwabwa wenu ulikuwa mtamu japokuwa hauna chumvi, mbichi. Alafu unanuka moshi. Ubwabwa gani ule? Nimeuchoka kabisa yani. Allah.
Shogangu jipu, hivyo ndio ilivyokuwa.
Pole sana shoga yangu. Umri mdogo kama huo unapitia shida kama hiyo.
Nitafanyaje? Labda Mungu ndiye alivyonipangia, huwezi jua.
Usijali shoga yangu, kwa ajili umekuja kwangu mimi. Kuna jambo nataka nikushauri.
Jambo gani hilo?
Wewe unaonaje kama vile uende kwa mganga?
We, sijawahi hata siku moja kwenda kwa mganga. Yaani wewe ndio unaniambia niende kwa mganga kweli?
Aswa shoga yangu, kumbuka msafiri kafiri. Fanya hivyo umlinde mumeo.
Sawa shoga yangu, ngoja kwanza niende nyumbani, nitafikiria hilo. Alafu zaini nikipata majibu nitakuja kukupa.
Haya shoga yangu, ndio hivyo. Ila chelewa chelewa utamkuta mwana sio wako.
Haya, mimi naenda shoga yangu, baadaye basi. Haya.
Bora tumeonana wewe mjinga wewe.
Nini shida dada?
Shida dada nini? Shida nini dada? Shida hujui. Ulikuja nyumbani kwangu kuja kunisaidia matatizo ya kaka yangu. Oh, mara nimefiwa, mara nini? Alokufa babako mzazi wewe. Mara sijui nimefiwa bibi yangu, sijui babu yangu, sijui dada yangu. Alokufariki nani? Mbona tujapata taarifa yoyote ya msiba?
Lakini dada.
Lakini dada nini? Wewe muongo mnafiki. Tena wewe ndio mchawi mkubwa. Wewe unaongea kaka yangu wewe.
Sio hivyo dada.
Sio hivyo dada nini? Mbwa mkubwa wewe. Nyoo, mimi sio dada yako. Na kuanzia leo na ukiniona nione kama kituo cha polisi.
Na kuanzia leo marufuku kuja kwangu, pumbavu mkubwa wewe.
Samahani kwa hili.
Bila samahani.
Naomba nikulinde ndani ya dakika 5 tu.
Sawa, haina shida.